Jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Some Zaburi ya siku, Zaburi ya 37 mstari wa 11 hadi wa 18. Bali wenye upole watairithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Bwana atamcheka, maana ameona kwamba siku yake inakuja. Upanga wao utaingia mioyoni mwao wenyewe, na nyuta zao zitavunjika.
Kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora kuliko wengi wa mali wasio haki wengi.
Maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki.
Bwana
Tukae tuimbe wimbo namba ya 88. Ee Bwana Muumba, Mkombozi na Mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, tunakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba auishe roho na miili yetu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi wenye dhambi, hivyo basi na tumungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi, tukitumia ungamo lile la saba. Bwana, mimi sistahili kwamba wewe uingie katika chumba cha moyo wangu, kwa sababu umetenda maovu mbele
Na unisafishe kabisa dhambi zangu zote. Bwana unirehemu.
Mbele za uso wa Mungu Mtakatifu namuuliza kila mmoja, waamini kuwa msamaha wa dhambi zako wapatikana kwa mateso yake na kufa kwake Yesu Kristo? Kama ndivyo useme ndiyo naamini. Waamini ya kuwa msamaha nitakaokutangazia ndiyo msamaha wa Mungu mwenyewe? Kama ndiyo useme ndiyo naamini. Mungu nisaidie kutokuamini kwangu. Waahidi kuwa utafuatana na Yesu kwa upya wa maisha na kuwasamehe waliokukosea jinsi unavyosamehewa na Mungu mwenyewe? Kama ndivyo useme ndivyo, Mungu anisaidie. Nami kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo lake Bwana wetu Yesu Kristo nakutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Simame sasa tuimbe antifoni na zaburi ile ya siku za Bwana za majira ya mateso na matayarisho ya Pasaka. Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Usikie Sikia kama watu wafundishwao, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, unaona ya kuwa sisi hatuna wema wowote. Utulinde mwili na roho, ili tuepushiwe madhara yote na kuondolewa mawazo mabaya ya kila aina. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Tazameni juu ya msalaba wa Yesu alipokufa ukombozi, alipokufa alimaliza kazi aliyotumwa na Babaye. Njooni kwake, njooni msalabani, njooni kwake muokolewe. Bwana atuita aliyeangikwa, njooni kwake muokolewe. Njooni kwake, njooni msalabani, njooni kwake muokolewe. Bwana atuita aliyeangikwa, njooni kwake muokolewe. Tazameni juu ya msalaba wa Yesu alipomwaga damu yake. Leo anakuita uokolewe, usafishwe kwa damu yake. Njooni kwake, njooni msalabani, njooni kwake muokolewe. Bwana atuita aliyeangikwa, njooni kwake muokolewe. Njooni kwake, njooni msalabani, njooni kwake muokolewe. Bwana atuita aliyeangikwa, njooni kwake muokolewe.
Sikilizeni neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mathayo mlango wa 2 mstari wa 16 hadi wa 18. Injili ya Mathayo mlango wa 2 mstari wa 16 hadi wa 18. Natangulia kusoma kwa msaada wa Bwana.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhibika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo lilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Na hili ndilo neno la Bwana. Tuungane na Wakristo wote wa ulimwenguni tuikiri imani na kuweka pamoja imani ya mitume. Na mwamini
Muumba wa mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akateswa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Toka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Sharika tukae, kwaya wanaume watupe wimbo.
Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, jioni kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo, tutamwona ajapo, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo, tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo. Je, nawe ndugu uko tayari? Je, Bwana atakukaribisha kwenye mji mzuri pasipo na dhambi, tutamwona ajapo. Je, nawe ndugu uko tayari? Je, Bwana atakukaribisha kwenye mji mzuri pasipo na dhambi, tutamwona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo.
KKKT Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini. Yafuatayo ni matangazo ya usharika ya siku ya Bwana ya tano kabla ya Pasaka tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka 2022. Bali wenye upole watarithi nchi, watajifurahisha kwa wingi wa amani. Tunapata katika Zaburi ile ya 37 mstari wa 11. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo wapo Wakristo wanamshukuru Mungu kwa mambo mengi waliotendewa katika ibada ya saa 1 na saa 4 kanisa kuu.
Katika ibada hii tuko na Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu sana kwenye usharika wako. Vizuri hata kusogea huko mbele tukuona kwenye skrini zaidi vizuri, leo tukuone live. Karibu sana katibu mkuu. Karibu mbele.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mchungaji, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii. Macho yako yanaona mbali, lakini nafurahi kushiriki na washarika wa Moshi mjini kama ibada yangu ya kwanza baada ya kubarikiwa. Lakini neno kubwa la leo ni lile ulilosema, kuwashukuru sana washarika wa Moshi mjini kwa jinsi ambavyo mliweza kujitoa na kuandalia tendo la kubariki katibu mkuu na wale waliobarikiwa kuwa wachungaji, likaweza kufana sana na kuletea heshima kubwa kwa dayosisi yetu. Nawashukuru kwa kujitoa kwenu kwa maandalizi ya tendo hilo, na Mungu azidi kuwabariki. La pili na la mwisho, naomba muendelee kutuombea katika wajibu huu wa kumtumikia Mungu. Tuendelee kumtumikia Mungu kulingana na mapenzi yake mwenyewe. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante sana Katibu Mkuu. Tupe maziko matatu ya usharika, nayo ni barikiwe na Bwana. Asante sana. Tunapoingia kupokea ujumbe wa neno la Mungu, tuimbe wimbo namba 335. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote tunapolisikia neno lake sasa na siku zote za maisha yetu. Amen. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako, na tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetuleta nyumbani mwako tukuabudu, tukusifu, tukushukuru na kuleta haja zetu mbele yako. Tunakuomba kwa kukutana na kila mmoja wetu aliyeko katika ibada hii kupitia neno lako la uzima, na neno hilo likapata nafasi ya kwanza maishani mwetu. Tunakusihi kupitia Roho wako Mtakatifu, mwalimu wetu, akatufundishe, akatuelekeze na kutuonyesha njia tutakayoendea kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 21 hadi wa 28. Neno la Mungu linasema, Ruben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyoko nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja kutokea Gileadi na ngamia zao.
Wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akawaambia ndugu zake, kwa faa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Wapendwa watu wa Mungu, leo siku hii ya Bwana ya tano kabla ya Pasaka iitwayo Reminiscere, tunatafakari habari ya kuondoa ukatili. Kuondoa ukatili. Na ndilo somo lililo kwenye kalenda, lakini pia dayosisi yetu imeandaa somo hilo liweze kufundishwa katika dayosisi nzima, kuwasisitiza Wakristo na watu wote wa Mungu kwamba Mungu anachukizwa na ukatili. Na sisi tulio Wakristo kila wakati na katika sehemu tulizopo tuhakikishe kwamba tunapambana na kuondoa ukatili. Mungu alimwahidi Ibrahim baba wa imani kwamba atamfanya kuwa taifa kwa kumwongezea uzao, kwa kumlinda, kwa kumbariki na kumfanya kuwa baraka kwa wengine. Na neno tulilopewa linatutafakarisha na kuonyesha kwamba Mungu ametimiza ahadi yake kwa Ibrahim na uzao wake umeanza kuongezeka. Mjukuu wake ambaye ni Yakobo, ambaye amekuwa na wana 12. Haya ambayo tunasema ni makabila 12 yanayounda taifa la Israeli. Na Yusufu ambaye tumesoma habari zake, yeye alikuwa mzaliwa wa pili kutoka mwisho, au tuseme ni mtoto wa 11 kati ya wale watoto 12 wa Yakobo. Na baba yake alimpenda sana, labda zaidi kwa sababu alikuwa ni mwana wake wa uzee. Na upendo huu ulileta chuki na hasira kwa wale ndugu zake wengine, kwamba walichukia jinsi ambavyo baba yao wanavyompenda yule mtoto, na jinsi yule mtoto alivyokuwa anatunzika na kulelewa, naye alikuwa ana vipawa vingi ambavyo kila wakati alipowasimulia wenzake haikuwa habari njema, ilikuwa ni habari za kushtukiza kwao, tena habari zilizoibua chuki. Kama jinsi ambavyo hata katika ulimwengu huu tunaweza kuwa tuna habari njema kwetu mioyoni mwetu au katika maisha yetu, tunapowashirikisha watu wengine tukafikiri labda watazipokea kwa moyo huo huo wa furaha, lakini wanazipokea kwa taharuki na kuogopa, zaidi sana kuanza maisha ya chuki. Ndicho ambacho kimepata kwa Yusufu baada ya kueleza ndugu zake mambo anayoyaota pia katika ndoto, jinsi anavyoona kwamba kuna jinsi mganda wake umeinuka, miganda wengine imesujudia. Tafsiri yake inaonyesha kwamba maana yake sisi tutakuja kumsujudia huyu ndugu yetu, ambao pia mbele yake kwenye maandiko tunaweza kusoma jinsi ambavyo ni kweli ile ndoto ilikuwa ni ya kweli. Lakini ndugu za Yusufu walipopata hiyo habari, wao walichukia. Kwa makabila mengine bila shaka kwetu inaendelea ku phase out, lakini kuna ukatili unaotokana na mambo ya mila potofu tunazisikia kila wakati. Wakati wengine wakiwa na umri fulani wanashurutishwa kuacha labda kwenda shule, wanatakiwa kwenda kuolewa mara moja. Wakati mwingine wajane walioachwa wanafanyiwa vitendo vya kikatili kwa sababu tu amekuwa ni mjane. Kuna matendo ya ukeketaji tunayasikia kwenye makabila fulani ambayo mpaka hata serikali imeingilia kati kuwaokoa watoto na mabinti ambao wanaingia katika changamoto hizo. Kulazimishwa ndoa za wake wengi kwa kulazimishwa, kwa kurithi wajane. Ukatili kutokana na masuala hata ya mahari. Wakati mwingine mtu mmoja alikuwa anaenda kuoa, akafika kule kwa yule binti kwa ajili ya kujitambulisha, na alipoeleza Na wale wazee wake alienda nao, akashushiwa listi ya hayo mambo anayotakiwa alipe. Akaambiwa kwa hiyo ndio hivi, kuna hiki, kuna hiki, vitu vingi tu. Nafikiri kuna jinsi na ada yule binti iliingizwa hapo kwa kujazia hapo. Kwamba kuna na hiki utalipa na hiki na hiki. Kwa yule kijana aliporudi akasema, da, kwa hiyo sijui kama nitaweza. Kwa hiyo akawa anakuwa anataka kuacha kuondoka. Lakini wale wazee walikuwa wanakomaa mwanzo mwisho kwamba hichi kitu lazima at least ufike 75% ndio michakato rasmi sasa pande zote mbili tuwe na maridhiano tuweze kuzungumza. Sasa mimi sijui sana mambo hayo, lakini ni mambo ambayo ni ya kuangalia ili wasije wakakatishwa tamaa watu wengine wakisikia hiyo listi ya mapato na matumizi yanayoingia na kutoka, hayo yanayoingia na kutoka, wanaanza kuogopa kabisa kwamba itakuwaje. Lakini kuna watu ambao wanafanya pia kama sehemu ya ukatili kutokana na mila na desturi zilizopo kwamba hiki hakitafanyika mpaka atoe hiki, na unakuta ni fungu kubwa sana ambalo hata mwenyewe labda hujawahi kuwa nalo. Lakini mambo ambayo tunapaswa tuangalie, tusije kuwa tunaleta ukatili katika jamii, aidha kwa kujua au hata pasipo kujua. Lakini kwa ukatili wa kiuchumi pia, ambapo watu wananyimwa fursa zao za kumiliki, kwa sababu huyu labda amekuwa ni mwanamke, huyu hatapewa hii mali au hatapewa urithi huu, lakini kumbe ni haki yake. Kuna ukatili wa namna hiyo umetendeka, watu kunyimwa fursa za kiuchumi, kubaguliwa katika fursa, kunyimwa haki ya urithi, kunyimwa au kunyanyaswa kwa sababu tofauti tofauti ya kipato ambacho watu wanacho. Yote hayo ni mambo pamoja na mengi sana ambayo yanaweza yakawekwa katika jamii. Na mwisho wake tunaona kwamba ukatili huu unaleta madhara makubwa yakiwemo mauaji. Tumesikia habari za mauaji kwamba huyu amefanya hivi, mtoto ampiga mzazi na kitu kizito chenye ncha kali kichwani, mzazi amefanya hivi, mke afanye hivi, mume afanye hivi. Ni mambo ambayo tunayasikia kila wakati. Yote hayo ni matokeo ya ukatili ambayo mwishoni yanaleta katika maangamizi, katika kuua. Wengine wanasababisha vifo vya namna hiyo, wengine wanasababisha wenyewe hata sio kuuawa tu, sio kuua au kuuawa, wanafanya hata kujiua, wanafanya hata kuleta fadhaa, ulemavu, udhaifu katika mwili, maumivu, hasira, uchungu. Yote hayo ni matokeo ya ukatili. Hata hofu. Sababu tunaposikia na kusemwa hivyo, tunaishi kwa hofu kwamba je, kama mtoto fulani amefanya, huyu wa kwangu hawezi kufanya? Kama mke wa fulani amefanya, huyu wa kwangu hawezi nifanyia hivi? Kama mume amefanya, huyu wa kwangu hawezi kufanya hivi? Mambo hayo yanaleta changamoto. Lakini nchi yetu pia inajitahidi katika kuleta sheria, na tunatoka katika ile sheria za Umoja wa Mataifa pia kwamba kuheshimu habari ya utu wa mtu, kumwepusha mtu katika hali za ukatili, na ndio sheria ambazo zinatulinda pia. Lakini watu wengine bado wanaishi katika kuzivunja sheria hizo. Watu wa Mungu, tunapotazama mambo haya tunaona jinsi ambavyo Mungu hapendi ukatili, na kwa kuwa sisi ni wafuasi wake, tunaitwa kupambana na ukatili katika sehemu yoyote ambayo upo, mahali ulipo, kuanzia kwenye level ya pale nyumbani mpaka taifa kwa ujumla. Kila mahali ulipo, kila mtu, mimi na wewe, tukaondoa ukatili, nafikiri mambo hayo yatasahaulika au yataondoka. Mungu yeye ni mwenye haki, ni mwenye huruma na anagairi mabaya, kwa hiyo tumshukuru. Na Mungu huyu hafurahishwi na mateso. Kwa njia ya kipekee tunaona Mungu amemwokoa Yusufu na wale mabaya aliyokusudiwa na wale ndugu zake kwenye maisha yake. Mungu anawavumilia wenye kuasi, watendao ukatili, na anatamani watu warudi kwake ili kuondokana na hasira hiyo. Kama jinsi ambavyo Mungu amemlinda Yusufu kwa njia ya kipekee kutoka katika mabaya yaliyokusudiwa na ndugu, ndio hivyo hivyo na Mungu anaokoa na kuwatetea wale wanaoonewa. Baada ya watu kukata tamaa, tunaitwa kusimama imara kwa kumwangalia Mungu kwamba kama alivyomsaidia Yusufu atatusaidia na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Mungu uko juu ya hao watesi, na kisasi si juu yetu, ni juu ya Mungu. Na haki ya Mungu inasimama milele, wala yeye mwenyewe hataondoshwa pasipo Mungu kujua. Na neno la Mungu linasema kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwamba pamoja na changamoto ambazo bado tunakutana nazo kama wenye haki tunaoteswa, mateso yetu ni mengi, lakini Bwana anatuponya nayo yote.
Tusiache kumuita, tukijiombea na kuwaombea hao wanaoteswa, lakini na hao watesaji, ili Mungu aweze kuwabadilisha mioyo yao. Ni wakati wetu, wewe kama baba, kama mama, kijana, kiongozi katika jamii, katika serikali na mahali popote, kusimama na kusimama katika neno la Mungu, kutazama jinsi ambavyo ukatili unavyoweza kuleta madhara, kuhakikisha kwamba katika eneo lililopo unafundisha, unaelekeza na kuonya kwamba ukatili si jambo jema. Kwa hiyo wapendwa, kila mmoja wetu asimame katika safari hii, ndani ya familia yake, ndani ya kanisa na jamii, kuhakikisha kwamba ukatili unakomeshwa na kuisha. Na ikiwa unahusika kuficha matendo yatokanayo na ukatili wa kijinsia au kwa kujua au kwa kutokujua au ukatili mwingine wote, unakuwa na wewe bado unashiriki ukatili huo. Kama unaficha ukatili, na unashiriki sehemu ya ukatili huo. Na ikiwa unashiriki katika matendo yoyote ya kuendeleza kulinda mila na desturi potofu, unashiriki katika ukatili huo. Tumuombe Mungu na kutubu kwa vitendo vya ukatili ambavyo vinafanywa, na tumuombe atulinde dhidi ya ukatili na atuwezeshe kutuondoa na kuondoa ukatili katika familia zetu, katika kanisa na katika jamii. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo inayopita akili zote iwahifadhi mioyo na nia katika Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Sikilizeni neno la Mungu linalosema, Haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakurudishia sifa na utukufu kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Asante kwa ajili ya watoto wako waliofika mbele ya madhabahu yako kwa ajili ya kushukuru kwa mema mengi uliyowatendea. Asante kwa wale ambao uliendelea kuwatia nguvu walipokuwa wagonjwa.
Wale walikuwa wakiwauguza watoto wao, ndugu na jamaa na rafiki. Asante kwa uponyaji wao wote ambao umewaponya, na hata wale waliopita katika changamoto ya msiba, katika changamoto tofauti tofauti ambazo wamekutana nazo, lakini wanakuja mbele zako wanakushukuru kwa mema mengi ambayo umewatendea. Endelea kuwalinda na kuwabariki zaidi sana, hata sadaka ambayo wameitoa uipokee na kuituma ikaitende kazi yako, na ufalme wako uendelee kuenezwa hapa na popote katika ulimwengu huu, na kila wakati tuendelee kukiri matendo yako makuu ya kutuokoa unayotenda katika maisha yetu. Tunakuomba uendelee kuwalinda watoto wako hata katika sehemu ile ya kile ambacho natoa, ikiwa ni fungu la kumi, ikiwa ni malimbuko, ikiwa ni chochote katika kile walichotoa, bariki kuingia kwao na kutoka kwao. Baraka yako iendelee kuambatana pamoja nao, kutana na kazi na majukumu wanayofanya, na hata vile vinavyofanyika viendelee kufanyika baraka kwako Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa nendeni kwa amani ya Bwana, kamshukuru Mungu.
Tumsifu Bwana wetu kwa amani aliyotuachia duniani. Yuko karibu nasi siku zote, huruma kwa wote wamwaminio.
Salamu ya Yesu Bwana. Tuombe matoleo haya. Ee Mungu mwenye neema na rehema, mwingi wa fadhili nyingi, kwa hiyo tunakusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako yatubu, yalete matunda ya kiroho ili ufalme wako uenezwe hapa na pote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Roho Mtakatifu ulioko daima na kanisa lako, twaomba utujaze sisi wa usharika huu wa Moshi mjini na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana, tunaombea watumishi wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote. Tunaombea viongozi wa usharika wetu, wachungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa na wale viongozi wengine wote, uwape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunaombea wazazi wote wawalee watoto wao wakue katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Tunaombea wote shida mbalimbali za kiroho na za kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke wajane na watoto yatima, wenye huzuni na taabu, pamoja na wagonjwa walio katika ibada hii, walioko majumbani mwetu, mahospitalini na mahali pengine popote. Ni pamoja na mahitaji haya katika sanduku hili ambalo watoto wako wameleta mbele yako kwa imani. Tunakuomba Bwana ukawaguse na kuyagusa mahitaji yao kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru hata kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Jalie tufuate mfano wao ili nasi tufe katika imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni. Katika Yesu Kristo utusikie. Amen. Baba yetu, Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Yesu Kristo asema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtumikia na kumtegemea. Na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Ajapo usiku, mchana au jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo, tutamwona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamuona ajapo.
Basi neno la Mungu linatukumbusha kwamba sisi kama watoto wa Mungu tupendane na kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa aina yoyote katika jamii yetu. Tushirikiane neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote sasa na hata milele. Tuenende kwa amani ya Bwana, tukamtumikie Mungu kwa furaha.